Dhulumu hawa wake zetu. Wallahi wanaume tunadhulumu wanawake sisi. Wallahi mtu ana mke mzuri, mke wake mcha Mungu, mke wake sura yake nzuri, mke wake mzuri, wanawake wanamsifu fulani ana mke mzuri mashallah. Uzuri wa mke wake haoni. Ana nyumba ndogo, ameshikwa na hawara. Sura ile hawara ukioanisha na sura ya mke wake tofauti kabisa. Mpaka wajiuliza kampendea nini huyu? Huyu aweza kuwa house girl wa mke wake, ndio anampenda, anamnunulia saiti kiwanja, anamnunulia gari, anampa mapesa. Akiwa kazini akimbipu tu pressure inapanda, anampigia, hai hani, nitakupigia nipo kwenye meeting, nisubiri kidogo. Mke wake akimbipu bipu, halo we mwanamke sikiliza, niko kazini usinisumbue mimi. Mke wake wa halali anaona kero akimbipu, anaona kero akimpigia. Akija nyumbani anamwambia nikiwa kazini usinipigie simu, lakini yule hawara atamtesa anavyotaka yeye. Subhanallah, hii ni dhulma kubwa sana. Kumbuka mwanamke yule anakusitiri, amekuzalia watoto. Mwanamke yule matgasir maak, angalia alivyoshika nyumba yako, nyumba inapendeza, wewe unapendeza, familia yako anaitunza, lakini wewe hamuoni kama mke wako ni mzuri, unamdhulumu mke wako. Angalia usije ukamletea maradhi mke wako. Na wallahi tuko wanaume ambao